KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
You're welcome again ANABEL King Penalty from Nyarugusu Camp. Kwa mara ya kwanza nyumbani kumekuja idea mpya ya michezo ulimwenguni nzima kwa kutokea ya mikwaju ya penalty pekee. Tumezoea dakika 90, lakini hatua ikiwaruhusu kwenda kwenye mikwaju ya penalty ndio mnapigwa mikwaju ya penalty ili kumpata mshindi. Lakini Nyarugusu Camp ANABEL King Penalty wanakuletea aina ya utofauti sana ya michezo ya mikwaju ya penalty ya moja kwa moja. Ni historia kubwa sana kwa kuandikwa na wapenzi wa michezo kama Nyarugusu na nje Nyarugusu. Kimefanyika hapa nyumbani siku hii ya leo za mwezi huu wa leo. Shirika la utunzaji kumbukumbu ulimwenguni kupitia satellite limeliona hili na limetunza kumbukumbu nzuri sana, na kimefanyika ni taratibu za mwisho ili kwenda kwenye mikwaju ya penalty ambapo ndo mechi yenyewe. Mimi ni Filsoni Monasi El Profesa Mosi, niite mwamba burudani, na hii ni KASACO Media ikihakikisha burudani na kufikia popote ulipo ulimwenguni chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Kashindi Sangani Chile. Mwenyezi Mungu ambariki huko aliko. Ni ANABEL King Penalty. Unakaribishwa tena kukaza macho yako, unakaribishwa tena kwenye ligi mpya, unakaribishwa tena kushuhudia dakika 20 jasho na damu za wanaume wawili kuchuana siku ya leo, huku walimu wawili za waongozi wawili ni Jemba Jemba, refari maarufu sana hapa kambini Nyarugusu na anajua kazi yake kwa umahiri mkubwa sana, na hisi wapenzi wanamjua vyema kabisa.
Hii ni Mokonzi, hii ni nani? O3 Mokonzi.
Jua la ushindani la Nyarugusu leo linaleta miamba miwili ya soka hapa nyumbani, FC wakiitwa kwenye pitch na timu ya O3 Sport. Kipenga kimesikika uwanjani kuwaita magolikipa wawili ili taratibu zifanyike za mwisho za mchezo huu na mambo yakae sawa kwenye jua la ushindani. Magolikipa wawili ambao golikipa wa Mokonzi ni Alex namba 1 mgongoni ambaye amevalia uji Alex amevalia uzi wakala kama green fulani hivi mbali sana ambao haijakaa, lakini golikipa wa O3 Sport ni Zuber namba 1 mgongoni, huyo ndo green kabisa. O3 ndo wa kwanza kuitwa kwenye pitch ili kutafsiri sheria za kwanza za ANABEL King Penalty namba 8 mgongoni ambaye ni Bitolo akiupaka wese mpira wake mwenyewe, lakini kibendera kipo juu kwamba paka vizuri ndugu yangu, bado sana, bado sana, tengeneza ili mambo yakae sawa kwenye ulimwengu wa soka. Ni uwanja wa MS Sport, uwanja ulio na historia kubwa sana ya penzi la soka nyumbani. Jemba Jemba anawapanga vyema wachezaji na ameruhusiwa sasa kutoka O3 Sport. Mokonzi Bitolo, penalty ya kwanza imekwenda nje ya lango na kwenda alikoona yeye. Itoshe kusema kwamba nyavu ni ndogo kwa upande wake na zihamishwe kupelekwa upande wake aliposema yeye. Kazi ni ngumu siku ya leo. Alexi anakaribishwa ulingoni.
Bakoma bibi. Eno eti ibabeni. Eni Mokonzi eno. Na ila ola.
Hapo bado.
Sha iberera ni mosomaliste ono. Nasoma utofauti no.
Na kipenga imesikika penalty ya pili ya mchezo, namba 5 mgongoni. Amehamishwa vyema kabisa na kuchagua engo yake. Kupata dakika zote zilizo full kabisa. 10 imeitwa Mokonzi, kaiza wa timu ya Mokonzi ambaye ni Dunia. Dunia kufanikiwa kwa vizuri kwa upande wake, sasa Dunia kuharibikia kabisa. Ndipo penalty itajaa kwenye wavu, basi Dunia itakuwa nzuri kwa upande wake, lakini akikosa penalty hiyo Dunia itakuwa ni mbaya kwa upande wake. Jemba Jemba ameshamruhusu tayari. Mbwembwe nyingi sana, kwanza anachomekea. Picha inaanza, anachomekea kwanza, mengine baadaye. Naam, ni penalty nzuri sana. Anamwangalia golikipa na kumwita, hebu njoo, njoo kwanza. Njoo tusemezane, njoo tusemezane. Thank you very much.
Dunia imekuwa ni nzuri kwa upande wake na amefanya kitu cha kutukuka sana, kimeandikwa na wapenzi wa soka hapa Nyarugusu Camp. Anayefuata ni wa O3 Sport, namba 9 mgongoni, Tamweni Sadeo Sandeo Tamwen akichukua hatua kadhaa kuelekea kwenye sehemu aidha kwenye kidoti cha penalty na kuipangilia vyema vyema kwa upande wake kabisa. Sandeo Tamwel na kuchukua hatua kadhaa nyuma, ameruhusiwa tayari. Nini anafanya Sandeo? Nini anafanya Sandeo? What a penalty! This is super penalty in Nyarugusu Camp now. Ni penalty ya kimataifa sana imefanyika hapa. Goalkeeper ameshuhudia kwa macho na kuipa kampani, lakini kuchagua engo yake mwenyewe. Anayefuata ni namba 4 kutoka Mokonzi, Patient, 4 mgongoni, lakini mbele ya Zuber. Nani kuinuka star wa mechi mpaka sasa? Magolikipa wote wawili Zuber na Alex, hamna mtu aliyepangua penalty, ni kuzipa kampani tu. Patient ameruhusiwa tayari na mwamuzi ambaye ni Jemba. Patient mbele ya Zuberi. Patient, licha ya Zuberi kuipa kampani, lakini haina jinsi. Ni penalty ambayo ina mbambamba kabisa, wavu umepokea na kumpa signal mwamuzi, weka kati. Ni hatua sasa ya watu wa O3 Sport mbele ya Alexi, kijana mdogo sana, lakini namba inayochomoka kwa muda huu ni namba hatari sana ulimwenguni. Wapenzi wa soka wanaijua namba hiyo vyema kabisa na imeandikiwa vipengele vingi sana. Ni Ngena Ngebal, dua zinafanyika kwa Ngena, aweza mwite huruma. Ngena mbele Alexi, alikoona ni kule alikopiga yeye mwenyewe. Itoshe kusema nyavu zimekuwa ndogo kwa upande wake na ameshia nyavu. Penalty imekwenda nje. Itoshe kusema amemwogopa goalkeeper Alex au kichwa kimekuwa kizito, nywele zimekuwa nyingi kichwani mwake. Huyo ni huruma bana, nchi haijamwonea huruma kamwe kabisa. Lakini Mokonzi wanapeleka mtu mwingine kuandika bao kwa upande wake. 7 mgongoni, namba inayoheshimika sana pale Ureno. Ligob, kipenga kimesikika kutoka Mokonzi. 7C C7. We Zuberi we, wapi unapelekwa? Chagua engo yako, nenda ulikoona wewe. Ni penalty za kimataifa mno, ni penalty safi kabisa, haina kashikashi hiyo penalty. Penalty hiyo ikipelekwa mbinguni unasamehewa dhambi bure, unaingia bila kutozwa faini yoyote ile, na dhambi zinafutwa kabisa. Ni namba 4 mgongoni, Shukuru Bilos. Kwanza picha linaanza, anatengenezea rasta zake zikae vyema, rasta zinawekwa vyema kichwani. Mr Jamaica Shukuru mbele ya Alexi. Mr Jamaica Shukuru, shukrani Mr Jamaica mbele ya Alexi. Nani kunuka star wa mechi? Shukuru Jamaica Mr. Mara ya mwisho penalty nimeishuhudia pale nchini Spain, mechi ya Atletico de Madrid na Madrid ndio ilipigwa penalty mbaya sana kiasiko na ikajaa kwenye wavu vyema kabisa. Nimeiona hapa Nyarugusu Camp kwa mara nyingine tena. Sie super penalty. What a penalty. Alexi ameona moshi tu na kuchagua engo aliyoona ni muhimu kwa upande wake. Mateso kwa magolikipa ni makali mno. Itoshe kusema watafutiwa ambulance ili mambo yakae sawa kwa upande wao. Zuberi ameitwa tena na lango ili akae vyema. Je, ni kuteswa Zuberi upya au ni kutesana?
Kaza macho, kaza macho. Kasaco Media ipo kwa sababu yako. Dua nyingi sana kwa goalkeeper Zuberi. Haishapokea mateso kabla ya hapo. Je, penalty ni ya mateso kwa upande wake au penalty itampatia huruma vile? 9 mgongoni. Augustin Rastaman Augustin mbele ya Zuberi. Picha linaanza, anainamisha kichwa kwanza na kufikiria sana kichwani mwake. Augustin mbele ya Zuberi. Augustin imekula chuma. Ameomba radhi kwa alichokifanya, kwani hajategemea yeye mwenyewe, lakini ndio hivyo, imeshakula chuma na kurudi uwanjani. Haina shida kwa upande wa wapinzani, ni furaha kede kede, lakini penalty ya mauaji zaidi na penalty ya ushindi kwa upande wa timu pinzani ambao ni O3 Sport. Ni Alexi akiitwa na lango kupokea mateso au kupana mateso yeye mwenyewe. 8 mgongoni Bitolo, 8 mgongoni Bitolo mbele ya Alexi. Bitolo! Mpira pekee ndio ulitupa majibu ya mwisho kwamba mpira umeenda wapi, lakini macho yalikuwa hayajui kama mpira umeenda wapi. Walio wengi walifurahia kwamba ni goli, lakini ikawa ndivyo sivyo. Matarajio na macho ikawa ni tofauti kabisa na kilichofanyika hapa uwanja wa MAS Sport. Sasa ni penalty ya nyongeza ya magolikipa wawili kuchukua ushindi wa siku ya leo, Mokonzi dhidi ya O3 Sport. Na wa kwanza ni Alexi, moja mgongoni na kipenga kimesikika uwanjani. Alexi baba mzazi, Alexi imekula chuma. Itoshe kusema mwili wa Zuberi ni mkubwa sana kuogopesha watu wengine wa timu pinzani. Sasa amepewa kitu cha sikioni, aiza minato sikio kwamba baba mzazi, wewe ndio wa mwisho, tupe ushindi siku ya leo. Ni Zuberi kutoka O3 Sport akiwini penalty hiyo, amewapa ushindi timu yake na pointi 3 zinaenda kwa upande wao. Ameruhusiwa na kipenga kimesikika. Rastaman Bridge zimekaa, bridge za Kinshasa. Zuberi full time, pointi 3 zimemwagika kede kede kwa upande wa O3 Sport, na ishara zinatokea za kuchinja mno, ishara maamuzi sana. Itoshe kusema asante kwa kushiriki kwa timu pinzani Mokonzi, tukutane kwa mechi ijayo, lakini O3 Sport twende mbele, twende mbele na tusonge na ligi ya ANABEL King Penalty. Mimi ni Filson Monasi el Profesa Mosi, niite mwamba burudani, na hii ni Kasaco Media. Asante.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.